Itazame hii picha kisha ielewe lugha yake. Wakishua kaeni pale, tusikilizeni Waswahili. Hii ndio maana halisi ya maji hufuata mkondo. Katika utafutaji wao, nyuma yao, mbele yetu, yani walipo tupo. Kwetu si mboga saba wala vyakula vitamu kwa radha. Kinachofika mezani ndicho hulinda saumu yetu. Nyumbani hatukumbukwi wala kupongezwa kwa fujo zetu. Tunakumbukwa kwa uwezo wa kuyatekeleza majukumu, tena yaliyo mbali kabisa na umri wetu. Licha ya kufunzwa na mama, bado walimwengu akatufunza vile vile. Kwetu tulifunzwa maarifa, walimwengu akatufunza kutumia nguvu. Mama alituambia kilimo ni uti wa mgongo, walimwengu akatuambia elimu ni ufunguo wa maisha, yani confusion kabisa. Tofauti na homa kali, hakuna kingine kilichofanikiwa kutulaza nyumbani mchana jua kali. Hatukuona nyumbani cha kurithi wala chochote kutamba nacho mjini. Hatukuondoka na pocket money nyumbani, zaidi ni wasia wa kuwa makini na tuwahi kurudi. Na tulipochelewa tukarudi na mzigo wa kuni kama mtetezi, lakini ukachemsha dawa yetu. Wakati nyie mkitulia kuifurahia michezo yenu, sisi michezo yetu ilikatishwa na sauti ya mbuzi wa nani kala mahindi na mihogo ya wenyewe, na jibu lake tunalitoa jioni mbele ya mahakama ya familia ambayo hakimu wake ni baba na wakili wetu ni mama. Ni ngumu sana kuishinda hii kesi dhidi ya adhabu ya bakora. Asubuhi tunaingia kwenye mpango kazi wa familia, jembe begani, shambani tunafika, machungani tunakwenda na ndoo za maji twajitwika. Tunarithishwa maarifa na ujuzi, mali kuletwa na jeshi letu. Tushatafuta sana, lakini katika yale mafungu saba ya riziki hakuna yaliyokuja na jina letu. Kwa kuwa tuliachiwa uzima, tukashukuru alhamdulillah.